Karibu kwenye habari za ulimwengu. Katika maendeleo mapya yanayozua wasiwasi mkubwa, muungano wa kijeshi wa Magharibi wa NATO umeonekana kuingia kwenye mgawanyiko wa ndani kufuatia mvutano unaoendelea kuhusu vita ya Iran. Taarifa zinaonyesha kuwa si nchi zote wanachama wa NATO zinazounga mkono msimamo mkali wa Marekani kuhusu namna ya kushughulikia mgogoro huu. Wakati Marekani ikionyesha nia ya kuongeza presha na hata uwezekano wa hatua za kijeshi, baadhi ya washirika wake wa karibu wanachukua tahadhari kubwa. Nchi kama Ujerumani, Ufaransa na Uingereza zinaonekana kusita kuingia moja kwa moja kwenye vita, zikihofia madhara makubwa ya kiuchumi na ya kisiasa. Viongozi wa mataifa haya wanasisitiza umuhimu wa diplomasia badala ya nguvu za kijeshi, wakionya kuwa hatua ya haraka inaweza kusababisha mgogoro mkubwa zaidi duniani. Tofauti hizi za kimtazamo zimeanza kuibua nyufa ndani ya NATO, huku baadhi ya wachambuzi wakisema kuwa huu unaweza kuwa mwanzo wa kudhoofika kwa msimamo wa muungano huo. Aidha, baadhi ya nchi wanachama zinahofia kuwa kuingia vitani kutazidisha hali ya usalama barani Ulaya, hasa ikizingatiwa uwepo wa mvutano mwingine unaoihusisha Urusi. Kwa upande mwingine, Marekani inaendelea kushinikiza msimamo ndani ya NATO, ikiamini kuwa hatua ya pamoja ndiyo njia pekee ya kuidhibiti Iran na washirika wake. Hata hivyo, hali halisi inaonyesha kuwa muungano huo unakabiliwa na changamoto kubwa ya ndani, ambapo maslahi ya kimataifa yanaanza kupewa kipaumbele kuliko umoja wa pamoja. Kwa ujumla, mgogoro wa Iran umeanza kufichua ukweli mmoja muhimu, kwamba hata muungano wenye nguvu kama NATO unaweza kutikisika pale maslahi ya wanachama wake yanapokinzana. Mimi ni Isaac Samuel na hii ni Vision TV.